Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto.
Mama Dylan, Mama Fantasy, mrembo kutoka Tanzania.
Hamisa Mobetto bwana ameweza kuandika bonge la ujumbe.
Okay.
Kwanza Hamisa kwanza, kabla tujasomea huu ujumbe ameweza kuandika kwamba Mobetto Music.
Music.
Anataka kufungua record label au ni nyimbo za au ni sielewi.
Elewa, labda Mobetto Music labda anataka kuweka hata naye atakuja na app yake ambayo itakuwa na anakaa vitu Wema app ile na post mambo yake kule, ni mambo ya kupika pika nini. Labda naye anakuja na Mobetto Music app yake, labda tujui ni nini, lakini nimeona pia hiyo Mobetto Music. Sasa sijaelewa, labda anataka kuleta, anataka kutoa, labda anatoa ngoma mpya na kwamba muziki ya Mobetto sasa inaingia mjini muda sio mrefu, kwa sababu alituahidi aliahidi EP, anakasema kwamba uongozi ulimzuia kwa swala la EP, akasema kwamba atakutoa album.
Labda au EP yake,
Kwa album ndo tunaingojea Mobetto Music.
labda ndio jina hilo la Mobetto.
Huenda inaweza ikawa pia. Kwa hiyo kaandika hivyo tu kwamba Mobetto Music, hatujui ana maana gani, labda tusubiri au ni sivyo ni kazi.
Lakini ni kazi kazi.
Ameshaamua dada, unajua ni mdada ambao anasema siku zote ni mpambanaji sana katika wanawake ambao yaani mdada ambaye unaona kabisa ni njia alikotokea mpaka kufika hapa ni anajaribu kila engo na
Wanamcheka lakini wapi? Lakini wanamshauri vipi kuhusiana na muziki?
yeye aendelee kazi kwa sababu
Wewe usisemaga kwamba aache muziki wala ajui.
hapana.
Wewe sometime wewe una
Unajua nilikuwaga zamani, siku hizi nasoma sana vitabu vya watu ambao wako vizuri, wameendelea, wale unajua kusoma vitabu akili yako inaongezeka, maarifa yanaongezeka zaidi. Na siku hizi ni mpenzi sana kusoma vitabu. Unajua wanasema kwamba mazoezi yanakumeka kwa perfect. Kwa hiyo alivyoanza anaweza kuwa aliimba labda alikuwa anakosea kosea nini, hajakaa sawa. Kwa hiyo naye mwenyewe pia akiona zile kumkosoa kwamba hapo umekosea, sauti imekaa ovyo. Kwa next time anakuja kutoa ngoma nyingine anakuwa ameshabadilika. Kwa hiyo anakuwa sio Tanasha yule, sio Hamisa yule ambaye alitoa ngoma mwezi uliopita, naye ana improve.
Sawa kabisa.
Ndio maana Tanasha pia anasema kwamba sasa hivi anataka kubadilisha sound ya muziki wake. Kwa hiyo sound ile ambayo kwa ameshaizoea anaenda kuibadilisha. Umeona, tumetoka kuletea ujumbe kwamba sema kwamba atapotea kwa muda na atarudi, na atakaporudi atakuwa ni bora zaidi alivyokuwa. Kwenda ndio kwenye masuala ya muziki, huenda atakuwa ni kwenye kitu fulani hatujui, atakuwa bora katika engo hii. Kwa na yeye mwanadada Hamisa naamini atakuja kuwa bora zaidi.
Kipindi sisi tunasoma bwana, kulikuwepo na wanasayansi walikuwa wanasema kwamba kulikuwepo na sijui nini sijui ilikuwepo sijui nini ya kwamba kulikuwepo na walikuwa wanatufundisha jinsi ambavyo binadamu alibadilika
Evolution of man.
kutoka kwenye sokwe kwenda kuwa binadamu. Sasa wakasema kwamba kuna viungo ambavyo vilipotea na vingine ambavyo havikupotea.
Okay.
Sasa kulikuwa na kama vile kiungo cha mkia kilipotea kwetu sisi kutoka kwenye sokwe ambao walikuwa na mikia.
Okay. Okay. Sio lizo.
Sasa kuna ka theory pale kanasema kwamba kitu kina become strong kikiwa kinatumika sana.
Kwa kinatumika. Use and disuse theory.
Use and disuse theory.
And disuse. Kwa tunakumbuka mbali sana. Kumbuki vitu kama hivyo wewe.
Asinyie vijana wa sasa hivi, lakini sisi wazee.
Sisi tumesoma 96, 96 form 4. Sio leo ndugu yangu. Sio leo.
Kwa hiyo kuna hata hii ya Hamisa Mobetto ndo kitu ambacho nilikuwa nataka kukifananisha kwamba anavyozidi ku practice ndo jinsi ambavyo ana become strong, au sio?
Okay. Okay. Yeah.
Yeah, ana become perfect. Lakini kitu kama ukitumii, ndo maana mikia zikapotea kwa sababu zilikuwa hazitumiki.
Yeah. Hazitumiki. Nyoka kutembea na miguu.
Nyoka kutembea na miguu, kwamba miguu zilikuwa labda hazitumiki ndio maana zikapepea, lakini vikabaki vitu ambavyo vinatumika.
Okay.
Kwa hiyo Hamisa ameweza kuandika kwamba yeye ni mpambanaji, lakini hamna mtu ambaye anapambana kama mtu ambaye alishuhudia mapambano ya mama yake.
Sawa sawa.
Wanasemaje kwa hilo? Kwamba nobody, hakuna mtu yoyote ambaye ana haso kwa nguvu zote kama mtu ambaye alishuhudia mama yake alivyo struggle katika kumlea na kumkuza yeye,
Kwamba hamna. Okay. Okay. Kwa maana yake mtu ambaye aliyemshuhudia mamake akipambana katika maisha anakuwa ni pia ni mpambanaji.
sio baba.
Sio kwamba tu yani hapo ni Hamisa tu ndiye ameamua tu kwa sababu ameamua tu kuandika. Kuna watu ambao kila mtu ajuaga ana form lake.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mtu anaweza kawa mamake ni anapambana mpaka sasa hivi lakini yeye anakula bata.
Unajua zile, yani wengi tena sana.
Wengi mno.
Unakuta mama anaishi mazingira fulani ambayo sio mazuri, anapambana naye pia yeye huyo mtoto labda ana uhakika kupata hata shilingi 20,000 kwa siku au shilingi 10,000. Lakini mamake akimwambia nisaidie hata shilingi 10,000, anasema sina hela.
Hawezi.
Na jioni ukuta yuko amekaa na wadada kwenye viti vile virefu vile counter kule, kwa sababu vile viti virefu ndio vikae counter kule mbele, alafu unakuwa unakula muziki mdogo mdogo.
Wanakula bata.
Umeona anaagiza moja baridi moja ya moto, shusha. Umeona shusha. Niweke, anabadilisha na nyimbo, niweke mpya saluti ya Alikiba. Akisema weka ndombolo Alikiba au weka kamata.
Mamake anauza gongo kule.
Mamake yuko anafanya biashara ndogo ndogo vitu kama vile. Kwa hiyo ndio maisha ambayo tuonayo. Kwa hiyo lakini yeye huenda pia ameandika katika ingo yake kwamba labda yeye akimuonaga, alikuwa akimuona mama yake anavyopambana anapata, au mpaka si mama yake akimuona anapambana bado anapambana aweze kupata kitu, anasema da, kama mama umri umeenda, lakini still anapambana kuweza
Hivi hapo anauza wote pale dukani?
dukani kama vile aga kama vile tu alivyo Mama Dangote sometimes anaenda kumsaidia.
Okay.
Nihisi ni hivyo yani, kama anaendaga mara moja moja anaenda kumsaidia maza nini.
Lakini mama CV ni wa kukaa kula maisha.
Inaonekana labda naye ana issue ambayo anafanya sivyo, hatujui.
Mama mkwe wake Rick Ross ndugu yangu akae kuzunguka zunguka.
Haija confirmed bana, wale wanafanya biashara. Mbona unapenda kutuingilia, unatuingilia kwenye familia zetu, unatupanda vichwani? Eh?
Mama mkwe wake na Rick Ross.
Hamna, yule atabaki tu Mtanzania. Unajua Mtanzania hata kama ikitokea basi Esma nani Hamisa amepata mwanaume ambaye ana pesa. Mama wa Afrika always tulio wengi waga si watu wa kwenda kujipendekeza kwa wakwe zetu.
Nakubali.
Umeona kwamba uende ukajiweke pale si nini nini, kama mtoto wako atakukumbuka fresh, kama au mkwe wako atakukumbuka, sema tukumpelekee na mzee bana hiki kidogo, tumpelekee na mama hiki kidogo, hapo inakuwa ni nzuri.
Nakubali.
Lakini wewe useme kama ukajipendekeze, naomba bana nifanye hiki na hiki, naomba nichekie hiki na hiki, inakuwa sio poa. Kwa hiyo wewe mtoto inabidi umkumbuke, na sio mama anze tena kumtafuta si mara Rick Ross mara inakuwa sio ushikaji. Sisi Afrika tulio wengi sio hivyo, ndio maana mama au baba akionekana anamfuatafuata sana mkwe wake, sasa una tabia gani wewe? Mbona unajisogeza sogeza sana kwa mtoto wako, kwa mkwe wako? Inabidi ukae mbali, acha mazoea ajabu ajabu, unaona. Kwa hiyo hawezi akamtegemea Rick Ross kwa asilimia, si hata kama atakuwa na Rick Ross hawezi akamtegemea.
Ndio mlivyopanga familia.
Ndio hivyo Waafrika tulivyo by nature. Yani Waafrika ukiona mtu una mwanaume unakuwa au unajipendekeza kwa mkwe, basi unaanza kuwa na wasiwasi. Waafrika tu kwa hivyo.
Okay.
Tuachie wazungu tu.
Bwana, ndo kitu ambacho ameweza kukiandika Hamisa. Wadada sasa hivi wameshakuwa pambanaji bwana.
Yeah.
Kila mmoja anajaribu kupambana katika wengi yake kuliko kumtegemea mwanaume. Wengi sasa hivi vichwa vyao viko vizuri. Ndio maana hata sasa katika wadada kuanza kujitegemea sana na kujiamini, ndio maana hata hili wimbi la wanawake wengi kutokuwa na ndoa limekuwa ni kubwa. Kwa sababu wadada wanajiamini. Mtu anaona sasa niolewe na kipato changu, nipelekeshwe nini, bora nipate ka kibenten maisha endelee.
Yeah. Kupelekeshwa nini nini. Maisha endelee.
Unaona, kwa hiyo unakuta mtu hana ndoa ila watoto anao.
Sure. Yeah, kabisa.
Unaona, hana ndoa lakini watoto anao, na hata kama akiolewa anakuwa na kiburi. Kwa hiyo ndoa hadumu.
Okay.
Kina Esma wanaolewa lakini hawadumu kwa sababu ana kipato, kaka yake Don mwenyewe ana biashara. Kwa hiyo unakuta dharau, kejeli kama zote. Weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Okay.